Maadhimisho ya maafa duniani yamefanyika ambapo wilaya ya Chunya mkoani Mbeya yamefanyika katika kata ya Matundasi, mgeni rasmi akiwa ni mkuu wa wilaya ya Chunya Mhandisi Maryprisca Mahundi. Awali watoto wa shule ya msingi Matundasi hawakuwa nyuma kutoa elimu kwa njia ya nyimbo.
Pongezi zetu twazitoa kwa Rais wa awamu hii ya tano ya uongozi. Maendeleo nchi nzima twayaona, viwanda, elimu na afya, nayo maji, amani, usalama wetu, uzalendo, umoja na mshikamano ni imara. Maovu yamedhibitiwa nchi nzima, ufisadi, rushwa na madawa ya kulevya.
Katika hotuba yake sambamba na kuzindua kamati ya maafa, mkuu wa wilaya ya Chunya Maryprisca Mahundi amesema lengo la maadhimisho ni kukumbushana namna ya kukwepa maafa kuelekea msimu wa mvua, hususan wachimbaji wa madini ambao wengi huacha mashimo baada ya uchimbaji.
Tuko hapa kukumbushana vitu kadhaa ili tuweze kuona kwamba haya maafa yanayokuwa yanatuzunguka kwenye mazingira yetu tunaweza kujinasua nayo. Sisi maeneo yetu haya ni ya uchimbaji. Wachimbaji wana sheria zao. Ukimaliza kutumia shimo, hupaswi kuliacha likiwa shimo kubwa hivyo, mnapaswa kuyafukia. Mkifukia hata yaje maji ya mvua mengi hayatatuama pale kutengeneza kama mto au kama kitu cha kuwa hatari kwa wale wote wanaozunguka maeneo yale. Mara kadhaa tumepoteza watoto, tumepoteza vijana, tumepoteza wazee kwa kudumbukia kwenye mashimo yaliyojaa maji. Mashimo ambayo mtu alishachoronga akachukua dhahabu akalitelekeza. Tuko hapa kukumbushana sheria za namna hiyo ili kukwepa maafa. Hatufurahi sisi kuja na askari, kuja na kamati yetu ya maafa eti kuopoa miili iliyotumbukia kwenye mashimo. Tumependa kuja mapema, tunawakumbusheni tunaelekea msimu wa mvua, mashimo hatarishi yote yafukiwe. Afisa madini pamoja na timu yako, tafadhali hakikisha mnapita kwenye maeneo yenye mashimo hatarishi, endeleeni kusisitiza, na ikibidi kile kifungu cha faini sasa kifanye kazi, kwa sababu Watanzania bila kupelekana kwenye faini tumekuwa wagumu. Mwaka huu wachimbaji mnaotuachia mashimo hatarishi mtatulipa faini, tena faini ile ya kuuma. Tafadhali salamu ziwafikie wote waliowahi kumiliki mashimo wakayatelekeza. Fukieni haraka kabla msimu wa mvua haujaja.
Maadhimisho haya yameambatana na utoaji wa elimu kwa wananchi ili kupata uelewa na namna ya kukabiliana na maafa, ambapo afisa madini mkazi wilaya ya Chunya Godson Kamihanda, mkuu wa usalama barabarani Gaspar Nombo wamepata fursa ya kutoa elimu kwa wananchi.
Maafa ni neno ambalo ni neno pana na maanisha ajali zisizo za kawaida zinazoleta madhara kwa kundi kubwa la watu pamoja na mali zao. Lakini ajali yenyewe ni tukio lisilotarajiwa ambalo linaweza kusababisha madhara kwa binadamu na mali zake. Ajali inaweza kushughulikiwa na nyenzo na rasilimali mbalimbali zilizopo karibu na eneo la tukio. Rasilimali hizi ni pamoja na nyenzo au vifaa mbalimbali na watu walio karibu na eneo la tukio. Hivyo ajali nyingi zinaweza kushughulikiwa kwa haraka na jamii iliyopo karibu na eneo na kupunguza vifo na madhara makubwa kwa binadamu. Mfano wa ajali hizo ni kama moto kwenye migodi, kufukiwa kwa wachimbaji kwenye mashimo mafupi kwa kudondokewa na vifusi, kuangukiwa kwa watu migodini au kuporomokewa na mawe katika migodi. Ajali hizi zinaweza kushughulikiwa kwa haraka na watu waliopo karibu na maeneo husika wakati zikitokea. Pia vifaa, nyenzo zake za uokoaji hupatikana kirahisi. Na maeneo mengi ya machimbo mara nyingi unakuta ajali hizi huwa zinatokea mara kwa mara.
Tofauti na neno maafa. Kwa takwimu toka mwaka jana mwezi Agosti, mwezi wa 8 mpaka leo hii mpaka tarehe 15 Oktoba, kwa hapa Chunya tu, kwa habari ambazo kwa ajali ambazo zimetokea kwenye uchimbaji wa madini, kwa maana kuangukiwa kwa vifusi, kuporomokewa kwa mawe, mpaka sasa tumeshapoteza takribani watu 21 kwenye ajali zilizotokana na kufukiwa na vifusi au kuporomokewa na mawe kwenye machimbo. Kwa kipindi chote hicho, kwa takwimu zilizopo ni watu takribani 21 wamepoteza maisha.
Kuna swala la ajali ambalo pia huwa binadamu tunasababisha. Sisi watu wa Matundasi tuna shida moja. Unaweza ukaona dalili za maafa yanakuja, lakini hausemi, unakaa kimya. Unaweza ukaona kabisa sasa tunaweza kufa, lakini huwa hamtaki kusema. Nilikuwa niwaombe kitu kimoja. Hebu tuwe wepesi kutoa taarifa kabla majanga hayajatokea. Kwa sababu niko usalama barabarani, nitatoa mfano. Unaweza ukawa uko ndani ya gari na dereva anaendesha gari kwa mwendo hatarishi au anafanya vitendo ambavyo ni hatari pia kwa maisha yako na usalama wako. Huwezi ukasema kitu chochote au kukemea, huwezi. Utakuta mko watu 40 hata 50 mmekaa kwenye gari, mmekaa kimya. Gari inakimbia, dereva anaendesha na yumba yumba, na unaweza ukahisi pengine amelewa pombe. Unakaa tu kimya, bora tufike. Mkiona viashiria kama hivyo, basi ni vema nyie kwa umoja wenu mkakemea hicho kitu. Dereva simama, hii ni hatari kwetu. Mkajulisha, namba za simu zipo, tunawapa. Mtupe taarifa ili kuzuia maafa. Tusingoje maafa yametokea ndio tunaanza kulaumiana sasa. Polisi walikuja, walikuwa wanaangalia tu. Hawakusaidia kitu chochote. Wakati unaongea hivyo, kuna mtu sasa amekatika mkono, kakatika mguu, mwingine amekufa, ndio unasema afande, gari ilikuwa inakimbia sana. Tukikuuliza ulichukua hatua gani, huwa hatusemi. Hebu tuangalie sasa usalama wetu kwanza, mambo mengine yatakuja baadaye.
Aidha, mratibu wa maafa wa wilaya ya Chunya Ali K Ali amepata fursa ya kuelezea lengo la maadhimisho haya.
Maadhimisho ya siku ya maafa huadhimishwa duniani kote kila ikifika tarehe 13 Oktoba ya kila mwaka. Sisi wilaya ya Chunya tunaadhimisha siku ya leo tarehe 16 Oktoba kutokana na mwingiliano wa majukumu. Lengo la maadhimisho haya ni kukumbushana vyanzo vya maafa, athari za maafa na jitihada za jamii katika kurejesha hali halisi. Maafa ni ile hali inayoiacha jamii na majonzi makubwa yatokanayo na vifo pamoja na kupoteza mali. Hata hivyo, chanzo cha maafa ni nguvu za asili kama vile matetemeko ya ardhi, vimbunga, mafuriko na kadhalika. Pia chanzo kingine cha maafa ni binadamu mwenyewe. Ni chanzo cha maafa kama vile moto, ajali za uendeshaji vyombo vya moto visivyozingatia tahadhari na uzembe au kukusudia uharibifu wote unaosababisha vifo vya watu wengi kwa wakati mmoja na upotevu mkubwa wa mali. Hivyo basi, maadhimisho ya leo yanatukumbusha sisi sote tuchukue hatua ya kujitahadharisha na maafa kwa kufanya yafuatayo. Kwanza, kuwa waangalifu kwa vyombo vyovyote vinavyosababisha ajali za barabarani. Mbili, kutoanzisha moto ovyo. Namba tatu, kuchimba dhahabu kwa kuchukua tahadhari ya usalama. Jamii ina wajibu mkubwa wa kuzingatia hayo hapa juu, lakini endapo maafa yatatokea, basi kila mmoja wetu ashiriki katika kuwafariji waliopatwa na maafa hayo. Leo kwao, kesho kwako.
Baadhi ya maafa na ajali ambazo zimewahi kutokea wilaya ya Chunya ni pamoja na wachimbaji kufukiwa na vifusi, ambapo hivi karibuni mabweni ya shule ya sekondari ya Kiwanja yameteketea kwa moto na kusababisha hasara kubwa. Kutoka hapa kata ya Matundasi wilaya ya Chunya mkoani Mbeya, kwa niaba ya Joseph Mwaisango mpiga picha, mimi ni Ezekiel Kamanga wa MbeyaYetuOnlineTV.